Hatutaki chakula sisi.
Kazi yetu ni kutenga, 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 kutenga.
Hatutaki chakula shwari.
Kuna information wamenipatia and it is so much traumatizing.
We are being told some are dead, some ran away.
Zaidi ya miaka 25 iliyopita visa vya moto shuleni vimekuwa vikishuhudiwa. Hadi sasa kisa cha hivi punde ni cha shule ya Endarasha Academy katika kaunti ya Nyeri ambapo wanafunzi zaidi ya 20 walipoteza maisha. Nimekuandalia makala spesheli kuhusu historia ya mikasa ya moto shuleni na jinsi mikakati iliyowekwa kuzuia moto shuleni imekiukwa na taasisi zinazohusika moja kwa moja na utekelezaji wa masharti hayo. Langu jina ni Gabriel Mwakoma.
Hatutaki chakula sisi.
Kazi yetu ni kutenga, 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 kutenga.
Hatutaki chakula shwari.
Hatutaki chakula, rudi nazo.
Chakula. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki.
Hatutaki.
Woi.
Ni simanzi majonzi inajitimai wazazi wa Endarasha Hillside Academy wakiachwa na maswali pasipo na majibu, huku zaidi ya wanafunzi 21 wakithibitishwa kufariki kulingana na taasisi husika. Kabla ya habari hii kuenda hewani kutokana na mkasa wa moto wa Alhamisi mwendo wa saa 5 usiku tarehe 5 mwaka huu wa 2024.
So the total is now 21. And that means that out of the possible 156 boys, 139 can be accounted for, so about 17 are remaining.
Visa vya moto shuleni vilianza zaidi ya miaka 20 iliyopita. Machi tarehe 25 mwaka wa 1998, shule ya wasichana ya sekondari ya Bombolulu iliweza kuteketea na maisha ya watu 26 yakaangamia. Mwaka mmoja baadaye, miaka 23 iliyopita, mwaka wa 1999, shule ya Nyeri ilichomeka na watu 4 wakapoteza maisha. Machi tarehe 25 mwaka wa 2001 imewekwa katika kumbukumbu za historia kama mkasa mkubwa wa moto kuwahi kushuhudiwa katika historia ya moto shuleni. Wanafunzi 67 walithibitishwa kufariki. Kenya ikafunikwa na biwi la simanzi. Miaka 9 baadaye, Oktoba tarehe 17 mwaka 2010, shule ya sekondari ya Endarasha iliweza kuteketea na wanafunzi wawili wakapoteza maisha. Majonzi yaligubika shule ya msingi ya wasichana ya Asumbi mwaka wa 2012, wanafunzi wanane wakipoteza maisha. Mwaka wa 2017, shule ya upili ya wasichana ya Moi ilirejesha kumbukumbu za mikasa ya moto shuleni baada ya wanafunzi 10 kufariki. Wiki iliyopita, Septemba tarehe 5 mwaka huu, zaidi ya wanafunzi 20 walipoteza maisha katika shule ya Endarasha Hillside Academy iliyoko katika kaunti ya Nyeri. Swali ambalo Wakenya wanajiuliza ni mpaka lini wanafunzi wataendelea kupoteza maisha kutokana na mikasa ya moto shuleni?
Waziri wa elimu aweze kurestore quality assurance and standards katika afisi mwake ili ichunguzwe kwamba hizi mashule huwa zinakuwa registered vema, na sio tu za private peke yake wala hata za public, sababu mambo ya mkasa wa moto umekuwa mwingi zaidi hata katika shule za public kuliko za private. Pia tunataka committee yetu ya education iweze kufanya uchunguzi mwafaka kujua kwamba je, hizi maadili ambazo zitakana zifuatwe katika Ministry of Education kwa mambo ya usajili wa mashule unafuatwa ama ufuatwe.
Viongozi wa serikali wakiongozwa na Rais William Ruto, ambaye wakati wa kutokea kwa mkasa huo alikuwa akihudhuria kongamano nchini Uchina, walituma risala za rambirambi kwa familia za walioathirika. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alikuwa na haya ya kusema.
Trying to account for every child and us to be able to support us as we consolidate and make sure that we account for every child. So we are asking the parents who may have picked up children, we are asking the community who last night they assisted us in taking custody of the children to be safe, that we are consolidating and collating the numbers to be sure that we account for every of the children who are boarding in this school.
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye alifika jioni kuomboleza na familia na kusikitishwa na tukio hilo na kuahidi uchunguzi wa kina utafanyika.
Not to impute any improper motive. We just let the investigation agencies to do their work. The government will assist the parents in every possible way to bury the dead. Will assist in terms of hospital management, in terms of hospital bills. The government, the president has committed, and that is the message that I bring from him to help these families.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alitoa hakikisho kwa wazazi kuwa haki itatendeka, huku akitaka shule kufuata masharti yaliyowekwa katika bweni ili kuepuka mikasa ya moto.
Perhaps as a country it has reached that time when we need to relook at those rules and regulations, which are policies, and find out whether it is time for us to move them a step further and make them laws so that there are penalties that will attach to any person who violates them, because we cannot go on like this as a country.
Wazazi wameachwa solemba, wasijue waliko wana wao ambao hadi sasa wengine hawajulikani waliko.
Chakula. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki.
20 has been brought. Can we see them? At least to be a reprieve to 20 parents. I might be among them. I don't know. That's why we are here.
What has happened is painful, but we should not stop there. We should be able to look what next happens.
Mwaka wa 2008 masharti makali yaliwekwa kuzuia mikasa ya moto shuleni. Baadhi ya masharti hayo ni vifaa vya kuzima moto viwekwe, ikiwemo king'ora, kubuniwa kamati ya kuangazia usalama shuleni, wanafunzi watayarishwe kukabiliana na majanga yanapotokea, shule zinafaa kuhusisha jamii inayowazingira, vitanda katika mabweni vizingatie umbali wa mita 1.2, mabweni yawe na milango ya kutorokea wakati wa majanga na madirisha yajengwe bila kuwa na vyuma kuruhusu wanafunzi kutoka. Swali ni je, shule ya Endarasha ilizingatia masharti haya? Na wale ambao wamepewa majukumu ya kuhakikisha yametekelezwa walifanya hivyo? Ilikuwaje wanafunzi wakateketea? Wizara ya Elimu ni sharti ibaini kuwa vigezo vilivyowekwa vilitimizwa au la, na wale waliotepetea kazini washtakiwe ili familia za wanafunzi hao zipate haki.
People who are supposed to be on the ground to ensure that these policy guidelines are there. Something which is very worthy of noting, because it is in nearly all schools, that this safety manual specify the type of building materials, not necessarily the walls and so on, but the openings, the entries and so on, which where students can or learners can escape, or even teachers can escape when there is a disaster. But you still find when you go to schools,
Sasa hii tunavyosema haina quality assurance and standards. Na hata juzi umeona wapelekwa katika kotini kule Nakuru Kwamba lazima wa establish quality assurance na standards katika Ministry of Education. Hapa ndio mahali ambao tunapotezea.
Some were picked by their parents, but on our case, we didn't pick our boy. We don't know if he ran away or we don't know, because we have traced, looked for different hospitals, but it's not there.
Huku uchunguzi ukiendelea kuhusu mkasa huo wa moto, Wizara ya Elimu sasa inapendekeza mapendekezo ya ripoti ya mwaka wa 2020 ya mkaguzi mkuu wa hesabu kupitishwa katika kanuni ili kuangazia adhabu zinazofaa kwa shule ambazo zitashindwa kuzingatia viwango vya usalama.
The issues of safety in schools continues to be a very emotive matter. And again, sadly as it is, this is another awakening call to us, especially our education officers who are supposed to annually make inspections to see the safety of the children and the facilities that are there. Again, after the report is concluded, it will inform our next course of action as a government. But I want to take this opportunity to appeal to our education, to our county directors of education, the sub-county directors of education, to continuously inspect all schools, including private ones, just to make sure that what we have agreed on in matter safety has been done. I think that will be a continuous process.
Ripoti iliyochapishwa Aprili mwaka wa 2024 na shirika lisilo la kiserikali ilionyesha hali mbaya jinsi baadhi ya shule zilivyokuwa na majanga yakisubiri kutokana na msongamano mkubwa katika mabweni. Kulingana na ripoti hiyo, karibu nusu ya shule za bweni nchini hazizingatii miongozo iliyowekwa ya nafasi ya vitanda katika mabweni, hivyo kuwaweka wanafunzi katika hatari inapotokea dharura. Katika ukaguzi wa usalama wa shule uliofanywa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mwaka wa 2020, pendekezo la nafasi ya angalau mita 1.2 kwa vitanda katika mabweni lilitolewa. Shirika la Usawa limebaini kuwa asilimia 40.5 ya shule zimezingatia mapendekezo hayo. Zaidi ya hayo, ni shule 7 tu kati ya 10 za sekondari zilizokuwa na vifaa vinavyofanya kazi vya kuzima moto. Shule za kitaifa zilirekodi viwango vya juu vya zaidi kwa asilimia 96, huku asilimia 59 ya shule za kaunti ndogo zikiwa na vifaa vya kuzima moto. Huku takwimu zikionyesha kuwa karibu nusu ya mabweni shuleni zinakodolea maafa yanayosubiriwa kutokea, inabakia kuonekana kama Wizara ya Elimu itatekeleza vyema tangazo la kuzichukulia hatua shule zisizofuata sheria.
Conclusion of the investigations. While the cause of the fire has not yet been conclusively identified, the government confirms that it has mobilized all relevant agencies and continues to work diligently to conduct this investigation throughout. Those found responsible will be brought to justice, and the CS will be talking about that. The government is committed to ensuring accountability for every learner.
Mtoto ya kijana yangu, mjukuu wangu ndio anasoma hapa grade 6, na ni mmoja wa wale ambao hata sasa bado patikana, lakini tuna matumaini ya kwamba atapatikana because with God all things are possible.
Juu kama mtoto hujui kwenye yako, hujui hali yako, wengine sijui wanasema wako kwa kichaka, wengine wako hospitali. That is what is traumatizing us so much.
What the numbers look like and so forth and so on. Unfortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public and members of the press could be having.
Kuna information wamenipatia and it is so much traumatizing.
Then on Tuesday we'll start the autopsy.
And during the autopsy, we will be documenting the cause of death and also taking samples for DNA, which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to be able to unite the parents to their children.
Yote 9 10 ni haki iweze kupatikana na wahusika wote waliotepetea kazini kuchukuliwa hatua. Bado nauliza, ni mpaka lini tutaendelea kushuhudia visa kama hivi? Gabriel Mwakoma.